Ukame umeanza siku nyingi ya kwanza leo. Tunaona nchi za wenzetu kuna mioto ya misitu, bush fires zinatokea kule kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, joto linakuwa kali mno. Na hata kwetu sasa hivi kuna maeneo mbalimbali ambayo yameathirika, eneo la wafugaji au mifugo wanaathirika, uvuvi baharini, kilimo, mazao. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko haya ya tabia nchi yameleta madhara mengi. Wakati mwingine tumekuwa na baridi ya kuzidi ambayo inasababisha magonjwa kwa wanadamu na mimea. Wakati mwingine hali ya mabadiliko ya tabia nchi imeleta pia magonjwa kwenye mimea na mifugo ambayo yanatokana na hayo. Kwa hiyo sasa tunachosema, kinachotakiwa kwa serikali ni kusimamia sera na kutengeneza sera nzuri zinazotekelezeka.
The more tunakaa tunasubiri hizo pesa kutoka nje bila kuweka mikakati mizuri ya ndani, tunajiweka katika nafasi ambayo inazidi inajiweka kwenye nafasi mbaya zaidi ambayo kuna wakati litatokea tukio kubwa tutashindwa kukabiliana nalo. Tunazidi kuwaweka wananchi wetu, hii jamii, haya makundi mbalimbali ya kijamii katika mazingira ambayo kwao ni magumu sana. Sasa hivi kuna maeneo mengine hayalimiki, rutuba imepotea kabisa. Kuna maeneo mengine yamepigwa na mafuriko ya hii miaka miwili mitatu nyuma yaliyotokea, wameshindwa kusimama na kurudi kuanza upya.
Juhudi hizi haziwezi kwenda au kufanikiwa bila kuwa na muunganiko wa pamoja. Lakini pili na mwisho, kama dunia ingekuwa inaweza kulia au sisi tungekuwa tunaweza kusikia dunia yetu sasa hivi iko katika state gani kwenye muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi, ina kilio kikubwa sana. Yanayotokea na yale ambayo binadamu tunayaishi havifanani kamwe na takriban miaka mingi iliyopita.
Siku hizi mambo yamekuwa tofauti kidogo. Kuna mwenzangu mmoja aliwahi kusema sasa hivi kwa kipindi cha nyuma, sasa hivi naona hali imebadilika kidogo, kwamba jua linalowaka mtu unatamani hata uweze kuzalisha umeme wako mwenyewe kutokana na jua linalowaka. Kwa hiyo hayo yote yanatokana na uharibifu wa mazingira yetu, lakini pamoja na kutokufuata taratibu madhubuti za utunzaji wa mazingira.